Kole. Kole ni mimi kole.
Kole wapi? Mm.
Ah, kole nimesoma usione. Nimesoma Kichinku kwanza.
Are you for real?
Nilienda kwanza nikaona jo, niongea sheng sana, acha nisome Kichinku.
Ni hao.
Ni hao ma.
Ni tao
Mandarin.
Wo hen hao.
nhỏ ý.
Mandarin ama?
Ấy cái nào cũng chào chào.
Ni shao.
Ni chào ví.
Yeah.
Chào chào. Big up.
Unajua mi usemaje? White people call me Sam. Everybody else calls me handsome.
And
So, I see what you did there.
ule ndo msanii.
I see what you did there, bro. I see what you did there.
Ule ndo msanii bro.
Ilikuwanga ni stigma ni ati already sasa kushasikikaga Senior jo walikuwa neti.
Mm-hmm.
So hakuna jirani yoyote anadai mtoto wake chini.
Wewe ndio lesson. Utasikia ama uende ndani kama
Bad
Ni noma.
senior.
example.
You know, internationally.
Internationally.
So nikitembea nikienda SA, nikienda TZ, mazee unapata raia inakujua. You know, unaenda place uko like, oh shit. Okay. Sikudhania ni this crazy, you know what I mean?
Yeah.
Yeah, which was fun kwa sababu unapata wasee wana relate. You know, the humor was there, the life, you know, that, you know, me personally husema my greatest job tu kila siku ni kuamka na kumake people smile, you know what I mean?
Yeah. Yeah.
So, despite the fact that SA, they are Bantus, but they don't entirely understand Kiswahili.
Yeah. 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 Right, right.
So how do they resonate with their content?
I think walikuwaga pia wameweka ma subtitles and stuff like that.
Oh. Mm.
Juu kuna vile walikuwa wamekacheza.
Mm.
Ilikuwa juu tulishinda Africa Movie Magic Awards, a best comedy, I think back in 2019 or 2018, something like that.
Mm.
Yeah.
Okay, so kuna Mrussia anaitwa Ashaville.
Yeah.
Not the real name though.
Yeah.
Alikuwa Kenya.
Yeah.
Alitugongea juu alikuwa amevaa Ray-Ban.
Yeah.
Alitugongea mbaya. What do you make of it, bro? What do you make of it?
Unajua mi husema
Juu Kenya bado wako wametambua kuna specs inaitwa Ray-Ban.
si ndio, unajua ni AI inarudi back to HI.
Eh?
Yani inategemea wewe.
Artificial intelligence inarudi back to human intelligence.
Kwa sababu hapo hivi wewe ina depend na how you're using it, because when it lands in the wrong hands, msee atafanya vitu weird nayo.
Okay. Mm-hmm, mm-hmm.
When it lands to the proper context, itakuwa very productive.
Inakuwa misused. Mm.
Sasa hii iliangukia mrashia, anataka kurashia.
Saizi we uko na Ray-Ban. Are you recording us?
Ah, no, I'm not recording. I'm not recording anybody. We recording. We recording.
Safi sana bro.
Eh?
Buda, unasema manze ilikuwa so inamaanisha huyu usanii ulianza kutravel outside the country at some point.
Yeah. Yeah, I'll get opportunities. Juu unajua, so when I joined ESMS, nikaingia learn media, nika get at least skills za directing, kushoot videos, so yeah, script writing. So niko zile za I've created my own employment. Juu sasa unajua nikiwa home nilikuwa naishi mtaa, nili move out nikiwa 19. So unacheki nime move out kwa ile keja nilipewa. Unajua sasa hiyo bado pia inachizisha mzazi.
Yeah, yeah.
Ulimove out ukiwa 12, bro.
Yeah.
After Nyange ulikuwa umemove out.
Sasa uko 12 amesha kupatia place, alafu we 19 bado unadai kuhama ukarent.
Eh. I know.
Anashindwa riba ni gani?
Mm.
Mi niko zile za hapana, mi kuna hii form vile tunacheza. So ikakuwa already it's a creative economy because now we are able tunashoot mazishi, tunashoot mawedo na bado tuna shoot content na hizi events.
Yeah.
So ikakuwa na shoot music videos sana na morio wangu sana anaitwa Blessed Joe. Anakuwaga na Cream Vision. Sijui kama unajua Cream Vision iko Kenya. So we had a good relationship na corporates na pia wasanii. So mara mingi nikienda kaa TZ nilikuwa tunaenda kushutia kina Diamond, akina Bill Nass, all this network, akina Prezzo na Zizi.
Hey.
So TID, hii ni mraia tulikuwa tunaenda Una connect now in different spaces.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa unapata, yeah, with this acting pia in this field, like everything was thriving, unajua. Mi sa hiyo ndo job tu mi nilikuwa najua kufanya.
Yeah.
Nikipiga usanii, niko behind the scene na bado niko hii side ingine, so life was going on.
Bado uko kwa
Yeah.
Na bado niko kwa screen.
screens pia.
Yeah. Yeah. At some point, where did you feel like, man, I think I'm famous?
Ah, sidhani hiyo ishaini hit 100% kwa sababu sio kitu nilikuwa natafuta. Mi, ile kitu, it's what is inside me, kama nimeitoa nje. Sikuagi ile inani hit ni aje natafuta fame ama popularity. Mi nafanyaga tu ile kitu nasikia jo mazi, acha niwapee.
Najua uko mhumble, bro. Najua, na appreciate. But nasemaje, kuna point gani labda ulienda ukasema, hadi wase hii country wananimenzea.
Yeah. Bro, wacha nikwambie.
Kuna kazi nafanya, bro.
Kuna time moja nilifanya advert ya Airtel na Abel.
Yeah.
So unajua vile una sign contracts nini nini, mnashoot, it does just look so simple, right?
Yeah.
Nimekaa mepiga scene yangu nini nini.
Yeah, yeah.
So one day nimeamka tu kejani, natoka hivi nje ya ploti, bro, unapata posters everywhere za sura yangu, bro, billboard, kila kitu.
With your face.
Yani na mimi unajua umeamka tu vile mtu amka na maslippers, unaenda pale kwa duka umezoea. Niko like, "Oh shit man, dunia mzima inanijua.
Kwa mkate nusu.
What is going on?" Unaenda tao, unajicheki kwa billboard mpaka unatap msee kwa mat, unaona ule ni mimi.
Ule ni mimi.
And like ile hata unapata sasa hata mzazi anakucall, anako like, nakuona kila mahali.
I see what you're doing.
Proud of you, my boy.
Yeah, najua ilitake quite a long time for you to prove yourself that for real, for real, this is what you want to do.
Yeah. Yeah.
Alafu hiyo pia moment ingine ilikuwa eureka moment, niyo tuko TZ. Mi najua sasa niko awase wote ni mastar around me, so mi niko hapa mse wa crew, so hata mi si mind ati mi lights huko nini nini.
Yeah. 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 Unataka tu our shine.
Mi niko kazi ni nyinyi, mi niko works.
Yeah. Yeah.
Uko behind the scenes.
Mi niko behind the scenes.
Yeah. Yeah.
So mraia juu uko kwa zile ara na nikuulize, ule jamaa Meru ule Meru ule, msela ndo Meru ule,
Mzera, mzera, mzera.
Mbona leo wana miraa?
ule chizi ule ndo mchizi ule. Sa jamaa bro, na kushow kijiji juu tulikuwa tuna shoot an outdoor scene, so unajua vile wako na ka crowd scene.
Sasa unasema nini? Unasema nini? Yeah.
Man, mi nashinda hii mraia yote imetolewa kwa lights, mazee, hii mraia yote jo, msela mchizi huyu, mchizi huyu.
Zina focus na wewe.
Watu wanacheka yani. Mi nashinda hadi hasa wenye niko nao mastaa wako like, "Who's this nigga?"
Hapo Gumbaru kuna huyu boy alikuwa na kama makanga. Alikuwa ananimaliza. Anafanana na dancer fulani ako TikTok, dancer fulani anaitwa sijui K Light Boy. Huyu jamaa alikuwa makanga huyu. Alikuwa anapiga dai.
Oh, nani, Moses kitu kuruka.
Ako wapi?
Yeah, anang'ang'ana na Kanairo, naonaga pia anapiga shughuli yake fiti pale na story na sports.
Anang'ang'ana. Yeah, man.
Alikuwa ananimaliza huyo. Yeye na huyu Jaluo amevaa suti.
Bana jo. Bana.
Teacher, teacher.
Excuse me bwana, do not take us in a rush.
Yes, yes.
We please pronunciation.
Yes.
That thing is called immaculate. It is perambulating. Alikuwaga, ilikuwa fun.
Yes, yes.
Ilikuwa fun.
Ye pia akakulanga pia advert fulani pia hapo hivyo.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Juu ya advert yake na adimina yake.
Hiyo kwanza ilikuwanga experience poa sana kwa sababu ilini put space yenyewe una act na magwiji, so una learn the game from them, na nyi pia wana adapt from you guys.
It's a new generation, yeah.
Unapata nani nakuandikia words zingine najua hungesema, lakini sasa inabidi uziseme juu ni script.
Yeah. Yeah.
Sasa nikiona ukizisema nasikia fiti.
Yeah. It was, yeah.
Alafu una learn the meaning.
Na pia na learn.
Na learn, anasema, nilisema poa.
Yeah. Yeah.
Hiyo sheng ilitoka fiti, unaona?
Buda, nataka saa kuuliza tu swali mboga sana.
Yeah. Yeah.
Sasa hii at least tumeanza kuanza hii fame kidogo.
Right.
At some point did you feel like this is it, or what point did you reach like I still want to do more beyond this place that I'm on?
Oh, yeah. So the thing that happened at that time nilikuwa, so unacheki umepiga local Tumepiga ka Kenya, tumeonekana tunatembea Kenya, and then now umetoka nje. So for me it was like, now is try to do a bigger scope, juu nishaanza kufanya movies na wa Nigeria. Unaona, nishaanza kuget deals Nigeria, ni aje, come show hivi na hivi. Alafu pia at that time nilikuwa na apply kukam huku hivi. So kuna vile unapata ulikuwa na ka dry spell ka mwaka moja, hakuna majob, umeparara, lakini uko una hope. And then at this time unapata zote zimecome on the table.
Wow.
There's some contract for you and they say ukafanya show. Kuna ingine na Emeka Ike, my good friend, ameniita nishike mkono, Nigeria, he shows me around into the film industry. And then niko na visa. Bro, hizo ni vitu tatu kwa meza na zote ni nje ya mtaa.
So ni karata.
Niko like, what is this? What is called I made it? Sasa nikauliza Mokoro rada. Mokoro anauliza, "Jo, unaenda wapi Nigeria?" To them they're not seeing the art part. Na mi pia nilikuwa like, okay.
But by then Nollywood ilikuwa big, right?
Nollywood ilikuwa big, ilikuwa sasa ndo inaenda ku, sasa vile, like right now how big it is. Na bado ilikuwa juu the idea was to merge the East and the West.
Ilikuwa something substantial.
So unapata, yeah, so tukipiga ka show, unacheki kuna Nigerian na Kenyan in a show.
Nollywood and Riverwood. Kuna audience, uko na audience.
Yeah, inaanza kubuild that African relationship. So I was so for that. Alafu pia naangalia dream yangu ya kukuja US. Hollywood ndo hii bado.
Olu ndo mwecheche.
Yeah, ndo end goal, ndo pale sasa nasema, ah, nishaconquer home, wacha nitoke nje katafutane na mabeste wangu akina Kevin Hart.
Ndo eh. Oh.
Yeah, najua. Eh, nakuelewa.
So nikasema, okay, let me take the opportunity, nikam kijuu. Ndio hiyo nikaburuka.
Ukapuruka. Nayo nayo.
Wewe, hey, Hollywood ni TV.
Bro, do you miss acting?
I act every day.
Okay, do you act now?
Every day.
Where?
Every day in my house, all my life.
Oh, I'm a life in cinema.
Maisha ni cinema. By the way, it's life is yeah, and also mi husema you don't try to figure it out.
Life in cinema is a movie.
Life ni kuexperience. Life iko na beauty yake, ni kuexperience. Mi challenges vile zimekuwa, vile exactly vile nilikam kijuu ilinipiga hiyo like,
Reality check.
yeah.
Juu umetoka mtaani ukiwa climax. Na uko na options ya kuchoose, right?
Alafu unajua, and then unajua pia home ilikuanga a little bit scary at that time because niko in my 20s and sherehe iko everywhere. Everybody knows your face.
Yeah.
Hakuna privacy. And then one of the things naweza sema kidogo nashukurugi art, juu saa ile ilikuwaga saa tumeingia story ya kwa street and stuff. Usanii ilinipatia vile hiyo moment nimepiga show, nimejiona kwa TV, nilijua siwezi fanya upuzi tena, 'cause niko like, yeah.
Uko kwa public limelight.
So ilinipatia ile morals morals,
Moral discipline.
Hauwezi ingia stenje tena.
Moral discipline.
Ikaanza kunifanya napata kwanza mafano wangu wengi walikuwa watoi, so singetaka kukunywa in public. So ikaanza kunifanya zile hata base siwezi chongea base, mi labda nishikishie kijani.
Kijani tu ujifiche.
Mi a very small circle that I can allow around me. Nikitoka huko nje kuna clean image.
We ni sura ya jamii.
Sura ya jamii, jueni kio cha jamii. So nikaanza kuunderstand, juu hata mi nilikuwa ile una grow unauliza nani role model wako.
Yeah.
So niko zile za kuna wase wanakuiga, so uko like actions zako
Yeah.
ziko nini. So unapata dunda jo, mamdenge jo wako everywhere, brother jo.
Au nayo uchanganya wasee.
Ai, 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 ai. Sasa unaanza kushindwa how are you going to manage, because kila unaenda kila city, kila state, different time. So uko zile za one of my ways was kukata. Sasa mimi nilikuwa napenda kibuyu yangu sana, so nilikuwa nakunywa nizime.
Were you struggling through something or what?
Yeah, because unajua sasa hata in your 20s mi feel ni kama kunanga accountability.
Uko na fame lakini hauna do ya kusustain ama nini?
Eh?
Uko na fame lakini hauna do ya kusustain ama nini?
Sasa hata fear ni ati una Ujui nani ako around you.
Yeah.
So uko zile za hata kama ni mdenge, ujui anataka nini na yeye, anataka kupiga picha na yeye akuanike ama riba ni gani.
Careless.
So ilikuwaga mnakata una bleki. Juu ukibleki unajua, ah, afadhali nilipoteza pesa lakini si maisha. So unajua, ah, asubuhi naamka nikanajua hakuna mtu nilisumbuana naye usiku. I went to the next. So unacheki inakuwa ni kaform unapiga. So by the time unakam ku realize this is how you get your sleep,
Inakuwa sasa ushakuwa addict.
ushakuwa unapiga hii kibuyu viserious. Alafu unajua mtaani ukiingia place, we ni msanii, hata ka uko njaa utabaiwa tei. Ah, kwanza kwanza uharibu ni atuingie hivi, umeingiza pale kama ni kabia umeekelea kwa meza, kila mtu anaona anaweza afford kukushikia kaboti. So kidogo umejaza ka forest. Sasa ukiimagine tukiwa sisi kidogo, so ukiimagine saa tumekaa hivi kajeshi, si wote ni mastaa, tukienda place si tunapigishwa sherehe. So unaimagine ni chumu ngapi mtakuwa mnakata. So kukata inakuwa ni day to day. Weka kuna kitu sikunaonaga mchana, form ni
Magizani.
Mchana wewe una nasangova, usiku ndio uko active.
usiku tu. Yeah. Ni lap after lap, dunda hapa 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 pale, hapa kule, hapa kule. Then uko like, ai, change of environment vile nilikam huku. Juu nao umekam huku unapata kuadjust ni ngori.
I know.
You don't know anything else.
I know.
Mi nimezoea party life, acting life. Unakama unashindwa, okay, sasa hapa unasikia kwanza umeingia Seattle, umekuja Seattle.
Umeingia kiamu ndogo.
Nikaambiwa daktari is the way to go. Or the highway. Nikashindwa, form ni gani?
Ulikuja tu kutoka mtaani, ulikuja tu Seattle directly?
Vile nitoka mtaani nilikam Seattle.
Ulikuwa na relatives hii area ama?
Nilikam kwa sis.
Okay.
Sis yangu.
Kwa Sis. Eh.
Famu wangu ndo alikuwa huku, nikakam kuwa visit hiyo time.
Sasa venye ulifika hapa Sis alikuambiaje? Juu umetoka mtaani, uko na karibu uko na bunde la raia inakumenzea.
Ah, yeah.
Wewe umekuja kutafuta Kevin Hart.
Bana, sasa mimi nimekam niko na game plan yangu.
Yeah.
Niko na vile najaribu kumanuva. Kwanza nimefika, ni kitu ya kwanza vile nimepatiwa tu tenje. Ah, mi nisha Google downtown Seattle, mzee.
Yeah.
Ai, ni wapi huku? Wananiuliza, si relax kwanza tutakupeleka.
Yeah.
Zii, mi ndapanda basi, ni nini?
Eh.
Basi hii I can figure this out.
You're a star. Yeah, you're a star, man.
Unajua pia advantage ya art, kuna exposure ya vitu places kadhaa. So mi nimekaa niko na kaujanja fulani, nishaenda mpaka date, nimeingia online, nishapata mtu 2 weeks, nisha kwanza usitake ona juu sasa unajua pale nimekuja we ni visitor, unaona? So mi ni tourist. So mimi nakuambia kila mahali naishia, naingia kwa restaurant, unauliza, "Hey man, hey, my name is Senior, I'm from Kenya.
Yeah.
What do you guys have? I don't know the menu. I'm a tourist.
Yes.
I'm here to visit." Oh, wananiambia, "Hey, thank you."
Yeah. Yeah.
Buda, napewa na keja, inaitwaje?
Eh.
On the house.
On the house.
Yeah.
Nikacheki on the house ina work.
Uko kwa mtalii milele.
Eh.
Nilikuwa mtalii na kuambia kila mahali nasema mimi sijui, I want to know.
Yeah. Yeah.
Because unapata most of the time unapata gasiwaga one thing mi nililearn nitago, silent mouth don't get fed.
Yeah.
Yeah, so mi niko zile za, ah, me man, I don't know what you guys got. Give me your best menu. Hey, me I'm here to visit da, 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 da. Ah, wacha, hebu jaribu food yetu.
Yeah.
On the house.
On the house. Mi niko na mdenge hapo, naye pia ametoka sijui country fulani. Si tunajuana sasa hata yeye pia anashindwa, hata yeye pia ajui tao. So si wote tujifundishane tao.
Yeah.
Hey.
Tuna Google nini nini, nimekam na kamera, tunaduma photoshoot. Nikaanza kupiga mapicha and stuff like that. Ah, nakaa mnachapia kina msizo wangu riba ni aje hapa na hapa. Unacheki? Hiyo form bado Haieleweki.
Wanashindwa.
We tulikuwa tumekuchorea kuna vile kunaendaga.
Yeah, wewe unakuja kuchorea mambo yako. Wanakuangalia tu.
Wananiangalia tu, wakaniuliza, ni aje? Nikasikia form ndo hii na hii na hii. Nikawambia yenyewe mi acha niwaambie, personally riba ya hosi mwenyewe, hosi mwenyewe,
Live in.
hosi mi mwenyewe ni mtihani.
No, imechukua miaka kadhaa hujaipiga wera. Una live tu na creative art.
Mi najua creative arts. How I make my money, people don't understand.
Yeah.
Neza sota 4 months nipate do yenye naweza sustain 2 years.
Yeah.
Yeah, I know. Yeah.
Yani ieleweki, ina pattern.
Yeah.
Landi ametulia tu, anajua kuna do inakam. Kuna deal nafunga.
Anajuaga juu nikiwahi nampiga kaa mwaka.
Yeah.
Ambe juu najua tu sijui tena.
Yeah.
So ilikuwaga ni hivyo. So hapa niko like me I'm ready to figure it out. I'm ready to do something. Nikacheki, mimi hosi siwezanagi. Hii care itakuwa already ni hard for me, especially mentally from where I'm coming from. So nikawachapia, akaniambia hiyo itakuwa hivyo ndio form iko. So nikamwambia haina noma, acha ndajaribu kufiga riba ni gani. Mimi nayo nimeingia wapi? Marima, unajua pale utapata watu ni wapi kwa bar. Nikaenda kutafuta wazee. Nisikia watu wanasaidikagaje. And I'm like, okay. Wase wanapiga nini? Inaitwaje? Trucking. Nikasikia trucking, nikasema, trucking hiyo naweza piga choche. Mimi nishakuwa donda. Kubeba mizigo, riba yangu hiyo very fast.
Kweli?
Ai, mara hiyo nikasema kama ndo hiyo wacha niingie.
Yeah. Yeah.
Nikasema mimi hii ndakuwa sawa hata kama sipati ile maziwa inafaa, inanipatia exposure yenye mimi nataka juu mimi ni mtu wa watu.
Kweli. Yeah.
So one of the things ilinibamba kuingia kubeba kwenda na ka box truck ilikuwaga ni communication.
Yeah.
Juu sasa ujue accent ni heavy.
Yeah, yeah, yeah.
Buda, accent John ya mutaa.
Yeah. I'm here.
Yeah, I'm here.
I'm here.
I'm here.
What are you saying?
Anakuuliza, huh? Huh?
I'm here.
What you doing? I'm here. Niko zile za hapa jo itabidi nimejua hii itakuwaje. So mimi ilikuwa inanibamba juu leo nimekaa nimeongea na customer. Hajasikia anything. Naenda home napiga practice. Juu sasa mimi hapa kwangu ni set.
Say what?
Huyu ni new out, huyu ni character mpya. Na lazima nijue vile tuta communicate.
Yeah.
Kesho nimeenda kupractice jo mtaani. Hey, hey, hi, hello.
Mm-hmm. Hello. One water.
Hello.
One water.
What's up?
Yeah.
Hey.
Hey.
Hey, unajaribu kujitishia. Unakaa unaipiga tena.
One water.
Yeah. Hey, my name is Sam.
Na kusoma, Fred, na kusoma. What?
Water.
Yeah.
Hey, bro, ni
Curl, curl.
Sema tena, sema tena, sema tena.
mrihaso. Water. Water. What? Bro.
Curl. Sika curl.
Watu ni mchezo. Ni
Summer, summer, si sama. Hey.
Mimi nakwambia sasa nakaa kesho nabonga na customer. Nacheki customer amenielewa. Kwanza nakumbuka niliambia mwingine jo ati, hey, I just dropped off your package at the veranda.
Hata kama usikie sema poch.
Akashindwa veranda. Veranda iko wapi huku? Akaniuliza, I can't figure where is that at? Niambia, I'm right here at the veranda.
Open the boot, open the boot.
Anashindwa jo huyu chali anaongea.
Open the boot, open the boot.
Yeah.
I have my biro. I have my biro ready.
Yeah, but the poch. Hey, the poch.
Sasa ndo akaniambia, oh, you meant the porch? Porch? No, I don't have a porch with me.
I might get one. Let me talk to Kevin Hart, yeah?
My God.
Yeah.
Mimi sasa nikasema we hii nayo itakuwa ikue.
Hukumuuliza, where is your biro? Biro. I have the biro.
Bairo. Sasa wacha sasa nikwambie sasa ule dere niko na yeye ananikulia moto hii time yote.
Ni ulami.
Juu yeye aliniambia hii kazi usiongee na customer.
Ulikuwa Andyman, eh.
We fanya kazi, wacha ujinga.
Customer usiongee. Wewe unafika unaambia customer sign here, package there.
Sign here. Yeah. Wacha ujinga.
Mi nikamwambia jo, sasa nikiongea na customer nakula gas, ananifuria jo, nikienda hiyo stop ingine.
Lakini ukiongea customer ndio tip ina come.
Sasa mimi nimeweza kuongea na hii mraia, ananiambia hold on. Kidogo kidogo.
Say what?
I got you some water refreshments, stay hydrated, and I got this for you.
Yeah, I know, I know. Yeah.
Mbao.
Tip, tip.
Thao mbwekse.
Mbwekse. Mbaula ushapiga hesabu, usha transfer.
Umenipiga tu thao 2 hivyo tu.
Hiyo ni ngata bro maze.
Sasa unajua kwanza akili iko home. Nishachekini thao 2. Yaani wamenijenga tu thao 2 juu ya kubonga.
Walai.
Kubonga lazima niivishe.
Nitabonga, nitabonga.
Na mzee ameleta shida.
Sasa nimeingia kwa truck jo. Mtu wangu amecheki niko na kambaula. Ameniambia sasa sika 10 ni kangu. Nikamwambia sasa wewe si ulisema tusiongeleshage customer. Itabidi tuongeleshage customer hii pesa itoke.
Yeah.
Tukagawanaga. Tukaanza ku create hiyo relationship ni aje? Ka etiquette kiasi tukideliver. Tukaanza kupata maziwa extra. Umse unajua alikuwa anaharakishaga amalize job sijui saa 8, alafu ende akapige sherehe.
Oh.
Sasa yeye amecheki, hata kama tunamaliza saa 10 tuko na kaso extra. Kazi hata imekuwa tamu.
Kaende, kaende.
Katip. Ai, mpaka mmeitegemea kuliko mshahara.
Yeah, I know.
Mnaangalia, mazee jo tumeingia kwa Wahindi.
Inakuwa mingi.
Huku jo sidhani.
Hawana, kuna wanafanya kazi Microsoft.
Ukiingia kwa Asians jo, ai, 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 huko party tip.
Watu wangi. Na saa hizo wanafanya kazi Microsoft.
Hatari jo.
So nakuulizaje? Freddy, I just want to throw some shade, maze.
Yeah.
Please, please allow me to do this.
Yeah.
So, umekuja leo WAdas Podcast.
Yeah.
Hatuja kukanja bro.
Yeah.
Tumekam for the vibe na kuspread that good news, na
Yeah.
Yes.
kuinspire someone na kueducate someone, si ndio?
Yes.
Big up.
So msanii mwenye alikuwa kid star huko Kenya, tulimuinvite akadai tumkanje bro, yako biz tumkanje, afanye show ya bure.
Yeah, man. Yeah, man.
What's the take on that bro?
I think to transform it into better reality, we're talking about people who are coming Kenya, maybe they have over 10 million followers.
Yeah.
10 million?
I'm just using a
Ah, Freddy, una exaggerate bro.
Hold on, hold on, hold on, hold on. I'm just no, no, no.
Weka 50K followers.
I'm just being rhetorical, bro.
Okay.
But I'm just saying, you as being here with your experience, we have to respect that, bro.
Yeah. Yeah.
So what would you create a concept for them to tell them that when you get here, things are a little bit different?
Msanii anataka tumkanje na ndio ametoka Kenya, ako na 2 weeks in America.
Utaambiaje?
But he was a kid star in Kenya.
Yeah.
A kid star. What's your take on that, bro?
The thing is, ni mindset. Mindset inatekingi time kuweza kuunderstand what you're really doing as an artist. Alafu pia value, because kama huelewi value yenye una carry as an artist, unafikiria just the money aspect, but you don't understand the value of giving back to the community. Understanding the value that it's not about you, it's bigger than you. Hii kitu umepatiwa ni kitu wewe umepatiwa uisteer, and how you steer it, it will show. It is mi husema ni inside out. So unapata kuna msee ameweka do mbele, maybe ama akona schedule yake whatever, but kama hauoni value ya kitu, then maybe you're missing the point. Juu unapata wengi inakuwaga ni kuna hiyo, you think fame it's, ndio utakula, but unasahau si just that, kuna networking, building relationships.
Networking.
This is a new ground, it's a new environment. It's like how I say is like, in every cliff of a mountain is the bottom of another one. So umefika pale hivo, umefikisha hizo views in that environment. Coming out here, it's another new environment for you.
Yeah.
So bado this is another floor that ingine ulikuwa umefika ceiling, ini floor. So scratch pole pole, create relationships, understand wasena ndo maana tuna preach more of love, kwa sababu kuna hiyo aspect msee ya feel labda akona a certain, mi ndio ule msee, mi ndo nani, but it's not about you, it's about community and what is the impact that you bring to the community.
So speaking of which,
Big up, man.
Yeah.
So what's Mtaa culture? What do you do? Now, what is the inspiration behind it?
Ah, nice, nice. Shukran sana. Mtaani Culture. Mtaani Culture is an arts and wellness center rooted from the East African community, guided by the seven principles of Kwanzaa. Sijui kama unajua Kwanzaa celebration. Yeah, Kwanzaa celebration ni celebration ina celebrate na black or even everybody in the world, but is rooted from Swahili culture.
Educate us, bro. Educate us.
The principles that you to guide kama umoja, ujamaa,
Ubuntu.
Ubuntu.
yeah, Ubuntu culture. And kuangalia, for me, one of the things kama kioo cha jamii, msanii kukuwa around, being in the space una find kuna challenges zina happen in the community, na ukilook back from what has nurtured you, unaangalia there is that need of addressing issues in a loving way, telling our stories. And ukiangalia Swahili culture is one of the cultures that imeweza kuunite so many people across Africa. It's spoken by over 200 million people across Africa. Na pia ndo imeweza kutushikanisha kama sisi wa East Africa ama wa Kenya.
Kweli.
Ndio maana tunaweza ongea Kiswahili na tunaelewa na
Kweli.
Tuelewane.
tunaelewana. So unapata katika hii culture yetu kuna zile vitu ambazo tulikuwa tunaweza kufanya that made us who we are today. If we had issues or conflicts, we were able to have groups of men or groups of people who were able to assess the conflict and figure it out. Unaona, kama unapitia ka challenge fulani na bado kama uko na something that you're doing, the community backed you up. So kuna vile community ilikuanga a very fundamental structure kwa maisha yetu. And then being here, kuna a lot of individualism. Mi nilipewa visa solo, so it's all about me.
Yeah.
So unapata, and you can understand because huyu msee mmoja anategemewa na tree moja bigi sana kwa home, so akona a lot of responsibilities.
Kweli.
So you find that huyu msee hakuna mtu anamwangalia hapa hivi, lakini anaangalia watu wengi home. So when something happens to this person, there's a whole community that crumbles. And looking at the environment yenye tuko, unacheki hatuna society yenye inatutake care when we are here, when it's holding us accountable or holding us in a space that tunaweza grow, tunaweza growisha culture yetu, unaona? And telling our stories and sharing our culture, juu una find community yetu ni bigi sana na ina grow, but hakuna space tunaweza enda to share space ya community culture that wasee wanaweza come wa emulate, wa learn from us, watoi not even watoi but even ourselves and other communities wanaweza come kulearn culture yetu in a better way. Having a place where tuko na kama AA classes, unacheki kama one of the biggest challenges tuko nayo kwa community ni DUI na DV. Unaona hizo vitu mbili zinaambatana in a sense that hizi ni habits maybe tumebeba kutoka maeria, hatukuwa tunaweza kuaddress, lakini imekama hapa hivi, imekuwa hii environment haikufavour, unacheki? Kwanza especially kama black man na, unapata and you don't know how to go about hizi situations. Kidogo kidogo tumejaa jela, yani wasee wanashikwa. Unaona ngori zinaendelea kupile up kwa mahao, unacheki? Okay, if you all, ukipata ngori una dip, unanyamaza. Mwingine anapata ngori, una dip, unanyamaza. Then kidogo tunachanga mazishi. Do you know how much you tuli contribute like 2024, 2020, 2025 remittance? Tulituma 5.4 billion mtaani kwa majuu, na less than 1% ilikuwa invested in taxes, in stocks.
Hey.
Percentage bigi, maybe like 20% or something like that, ilikuwa ni mazishi. So unapata we are working so hard kubury dreams instead ya kuwork so hard kuuplift dreams, juu unapata ile do mingi tunatumba home tuna ni day to day basics.
Dreams.
Ule msee haumu uplift, Hakuna businesses tuna open ama tuna share knowledge.
You're just feeding the hunger.
Yeah, una feed tu ule mse. So ule mse pia umemuenable kukuwa lazy. Juu bado anajua, ah, Freddy si ataja, Freddy atacheza.
Yeah, ni end month, yeah.
Freddy atafanya vile inakuwa. Hata wakipanga kitu anajua, ah, half percentage itatoka kwa mtu fulani.
Yeah.
Lakini huyo mtu fulani hakuna mtu anamjali hapa hivi. Unakuwa mgonjwa, mabesti walisha kutoka because also pia hao wako busy trying to take care of their families back at home.
Yeah.
Una find unapata issue, hakuna vile situations za kukusaidia kudo better because tumecarry bado ile culture ya failure. Ukifail ni uguo. Umsee ni ameisha.
Ameisha.
Yeah, hata community na bado tu inakupush on the side, unaona?
No comeback, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Mi nilikuwa na go through a certain phase in my life, like 2-3 years ago nilichorea tei. Unaona, niliacha tei 2 years ago.
Yeah.
Na hiyo time nilikuwa na,
Hey, congrats, bro.
Big up.
yeah, thank you bro. Yeah, nilikuwa napiga sherehe, lakini napata hii alcohol, hii escape inakufanya you're not getting to the best version of yourself. You want to grow from this space. Unasikia kuna ndani yako unataka you wanna do better, but kuna hii kitu inaku hold back, na ile kitu inaku hold back ni unsolved stories, unsolved issues, na bado una find unaendelea tu kupile up. Ah, nikiwa na ngori natafutana na mori, wananiambia, "Ah, kuja kwanza tupige shoti, hiyo story ishe." Tunapiga shoti, kesho tena tunapiga shoti. We are not solving, we actually zina get worse.
Una postpone tu, una postpone tu, yeah.
Yeah.
Eh?
You're just postponing it.
Mna postpone, inaendelea kupile, alafu inakaa ina blow up place. It can blow up in place of work. You can have an argument with somebody at the gas station.
At worst place.
It escalates to something crazy. Unapata msee, mama kidogo kijani mmeletana juu, imekuwa amekuitania. Kama unapata that's one of the biggest things that is happening to youth sahii. Unapata chali umeshikiwa DUI, imekufanya huwezi fanya job, uko na relationship inaendelea, you get frustrated because you're not able to take care of your family the way you're supposed to, and bado hujakubali situation yenye uko nayo. So you keep doing the same thing, expecting different results. And then what happens is mama inaleta noma na mama kidogo umevurugana kidogo 911, unaona, kidogo DV.
DV.
Sasa kuna two things that you're still not solving and you're not finding help towards it. So unapata kidogo kidogo huyo msee ameshachoka na maisha. The next thing tunaitiwa ni mazishi. Something happened to them, and we've just been there watching these things to happen and action is not happening. That's why tuko zile za let's start mtaani culture, let's create awareness about mental health, let us create awareness that it is okay even going through situations where like niaje, come, we got tools, we got community resources tu na sisi wote tupendane, kwa sababu hakuna mse mwingine alikuja, ni mimi na wewe.
Yeah. You can. Yeah.
That's why inakuwaga ni mimi na wewe kwanza. It has to start from me loving yourself so that to love somebody else.
Then you. So
Yes, sir.
Yeah.
mtaani culture, umesema you are big on mental health.
Yeah.
So are you doing mental health through art ama are you doing it through the conventional way of
So we
medical field? And bado and do you recruit, and where are you based at?
using, yeah. Ah, nice, nice. Good question. So we do take care of ourselves in different ways because we also encourage, through culture where we have how we used to handle issues, where we have community storytelling, we have community coming together and supporting each other, bringing people together, understanding our issues and celebrating ourselves as a community and our culture. And also pia, we also encouraging pia professional practitioners wenye tuko na classes pale hivo. We are raising resources sahi to get a space in Tacoma. At least tutakuwa na home, Mtaani Culture itakuwa na home hapo hivi in Washington, and also we keep lighting the fire across the world, unaona? So We tuko na different programs in the space. Tuko na martial arts, tuko na yoga, tuko na Swahili classes, tuko na arts. Unaona, kama unakam una study film, because we're going to start telling our stories through film. Unaona, so tunapatia pia wase opportunity kukam ku tell their stories, write their stories through also having poetry. Unaona, so tuna try ku encourage get wase to get into a sober space, a safe space that si lazima uende dunda ama uende juu community yenye tu tuko nayo sahii ni church na bar. Hakuna katikati, hakuna pali unaweza kaa mkae chini mbonge, unaona, ama mcheze sports, exactly.
True. True. Ama sports maybe.
Unapata kama sahii sisi wenye at our age, our kids needs us to train them, to support them. Wanapata ni aje, nyi mmeishi hiyo miaka yote na hamjai kuwa hata na grao yenu. Because when you look at these other communities, they realize they cannot do it without community, and community came together and started building community within themselves and encouraging other people who are support. Sasa unapata our Kenyan community, tuko na so many churches, bro, but hatuna community.
True.
Hatuna community. Vile tulikuwa mtaa ulikuwa unaweza enda pale mazee, pale ni center. Pale kila mtu yuko, hakuna mtu anajajiwa, anaweza jiexplore.
No religion, yeah.
Yeah, unaweza jiexplore na you feel comfortable, you feel seen, you feel heard in a safe space, unaona. Na bado tuna encourage in a way that we creating also a creative economy in a space that si lazima ukam tu ufanye care, because in this space unapata there are financial literacy classes, there are tech tank, unaona.
Thank you for that, bro. Thank you for that. Yeah.
So unakama unajua juu ile kitu huleta shida sana pia ni do, na kama haujui vile do ina operate kwanza, especially hapa majuu, uta make a lot of financial mistakes kibao. Na ukiweza kujua at least unaweza unlearn, urelearn. Umse akishakuwa empowered, then hata wale wase anasaidia mtaani, there is some information that itakuwa ina trickle mtaa pole pole, because it's all about us coming together, sharing our skills, giving back to the community. It's not about hata resources, but giving back who you are to the community.
Yeah. Bigger man, I appreciate sana for what you're doing, because not only you're just doing for yourself, you're also doing for the community as well, and also the next generation to come.
Yeah. Right.
Nime pay attention sana, nimeona you just kind of like realize your talent is not just for yourself, you know?
Yeah.
And even the way you're advising someone coming from Kenya, where they are famous and stuff, they have to recognize this talent. It's how much can you take it further with empowering other people with you. You know what I mean?
Yes.
So big up yourself on that.
Thank you, bro.
How do people get hold of you guys?
So Mtaani Culture, tuko all over social media. Tuko Mtaani Culture on Instagram, Mtaani Culture on TikTok, Facebook, all, and our website yetu pia itakuwa soon up. And also we are planning to have a wellness walk, just encouraging the community to show up, come out there, be a brother and a sister's keeper. Ni mimi na wewe kwanza, because be kind. So many people are going through so much hapa hivi, na wamekuwa silently, quietly, not having a voice.
Yeah.
And now creating space that wase wata feel they are seen and heard and represented in a good way and taking accountability. Ndo maana niko hapa pia nimekam na gifts, juu si tunapenda kugiftiana.
Big up, big up, manze.
Yeah.
Big up, big up, big up, big up, big up.
Allah.
Big up, man.
Allah, Allah, Allah.
Big up. Shukran sana.
Yeah, salute, salute.
Yeah, man. Yeah, man. If you don't mind, it's okay for me to open it right here.
Yeah, man.
Fungua.
Si ndio?
Yes, sir. Yes, sir. You're welcome.
Isikume niwekea makondiko manze ilete shida tena mzae.
Yeah.
Ni community.
Yeah, community.
Big up man, cheki mazee, mambo tafi sana.
Yeah.
Umenipiga hapa yellow mzae.
Yeah, label ni Mtaani Culture.
Yeah man, Mtaani Culture product naona kweli quality
Yeah, we are the neighborhood.
Wow.
iko juu.
Yeah.
Wow.
Nashukuru sana bro.
Yeah, black excellence.
Neighborhood.
Mambo mbaya, mambo mbaya.
Yeah, man.
Yeah, jamaa, ladies and gentlemen, if you don't know, this is Mtaani Culture.
Yeah, man.
I believe this is another way of supporting them as well. When you wear their merchandise, wacha kushinda kila siku navaa Michael Kors, you understand?
Ni kweli.
Wacha kuvaa Calvin, wacha kuvaa Calvin Klein, you know what
Unavaa Freddy Mgani?
Ndio hiyo.
I mean? Put on Yeah.
Yeah.
Even the hat is coming out. I know merchandise are coming out.
Yeah, we got, yeah.
Even najua mtatengeneza pia braces and stuff like that.
Exactly.
Pia summer inakam, kutakuwa na ma crop tops. You understand?
Ah,
You feel me,
Ah,
vibaya sana, bikini nini
dog?
mabikini wear.
nini.
Yeah, mtaani
Yeah.
Bikini wear, bro.
manze, big up yourself.
Yeah.
Nashukuru sana manze. By the way, tutasemaje manze, WAdas Podcast, courtesy of Mtaani Culture, supporting this also pod.
Bro,
Yeah.
Nashukuru sana manze.
kama kuna event una plan in summer, please involve us.
Love, love. Yeah. Ah, lazima ni wa involved
Please, please.
To involve manze.
kabisa.
We can bring our fan base, we can bring our friends, you can come with them.
Tuna, yeah, kabisa, you're all invited.
Hata kuna dem fulani pia ali reach out pia, si tuko napiga mambo inaitwa Daima pia, unaelewa?
Yeah, Daima.
Kuna dem fulani alinichapia akaniambia ni aje Freddy, tunapiga mtaani culture, tunaweza share hii post and stuff.
Yeah.
Nikamwambia hapa kuna gatekeeping.
Yeah. Oh yeah.
You know what I mean?
It's all for
Yeah.
I know a friend that can get you close to the president.
the good of us.
You understand?
Yeah. That's how it's supposed to be, man. Let's do it.
Networking, bro. Yeah, na sasa tunataka kuchange mentality, tuseme ni aje. Wazee wa coach ndio walikuwa wanafungianaga mlango.
Yeah.
Hii generation imechange. We live in a way whereby there's AI.
There's
H I N
Yeah, and H
HI and AI.
I N I.
I and I and I.
Yeah.
Yeah.
So we live in a way whereby we have all this technology, man. So we're not gatekeepers here.
Right.
Kama kina Shosho walikuwa wananyimananga mauradi, si tunapeanaga live live.
Oh yeah.
Unaendelea?
Oh yeah.
Mtaani culture wanapiga product safi sana, wanapiga event, sisi kama Wadas tuna show up.
Yeah, man. Yeah.
Iko nini?
Bro, are you selling them?
Yeah, we there ziko online.
How can they get it? And at what much?
Hizi merch, ukibuy merch tunauza $50.
Kwa ile kamera, kwa ile kamera.
Yeah, ukibuy merch una support the movement, una support mtaani culture. Ni mimi na wewe kwanza. We're raising resources to have an arts and wellness center, a space that you feel uko mtaani, uko represented and you're heard. It's a creative economy. So to support, buy the merch, support mtaani culture. Ni mimi na wewe kwanza, au sio?
Kweli, kweli, kweli.
Oza.
Umenipiga rangi ya wakaleli. Iko nini?
Ndio hiyo
Ah,
Ni wasiata.
wanduli.
Wanduli, wanduli.
Aya, siaka, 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 siaka.
Chaka, chaka, chaka. Buda, Buda, without further ado manze.
Yeah, man.
Imekuwa wazi, imekuwa
Yeah,
Imekuwa poa,
safi.
kabisa.
imekuwa poa.
Buda, I think tutapiga round 2, man.
Ah, lazima hapa ni home.
Lazima tuchachishe tujue ni aje.
Yeah, man, I'm so humbled.
Tujue ni kwa nini hujanyoa dread.
Ah.
Akili ni nywele.
Akili ni nywele mzai. Buda, but tunashukuru sana manze, big up, take manze, thank you for just creating your time to come through.
Right.
It takes a lot, man. Now, you may create another concept of just knowing who you are, because najua to limit a year ago, vibe ikakuwa clear, but now I get to see who you are.
Right. Yeah.
You know what I'm saying? So manze, big up yourself, keep it going.
Yes, sir.
And you're not doing for yourself, man.
Appreciate it. Nah, nah, nah. This is for the community.
Na mtoi wangu pia leo alikuwa ana learn kusoma Kiswahili numbers. You understand?
Exactly. But hey, akamdaro, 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 tuko na daro ya Kiswahili.
Ananiambia 5 inasema tunnel, like a tunnel. You understand?
Tano tena.
So big up yourself, man. Yeah, we keep it going to supportiana.
Pleasure.
In case of anything, let us know to support too.
Oh yeah.
And senior, if there's anything in the pipeline, please
Yeah.
Right.
plug them now.
Hey.
Kama kuna something una plan kuja in summer,
Hey.
Kama unapika,
labda iko halfway, labda iko three quarters way.
Yeah.
Plug them now.
Ah, sasa basi, hey, wacha niwachapie sahi sahi juu tunapanga a few events, more of awareness and also creating that love and the movement in the community.
chapia.
So tuko na walk yenye ita happen next month. Uta shout out the date.
What month? What month?
That's May or June.
May
May.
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 31st, May 31st, tuta shout out the location. It's a walk, a wellness walk. Kamini, show out for yourself, show up for the love of culture.
Yeah.
Alafu bado June tutakuwa tunaingia Spokane. Sasa Spokane hatujawasahau, tunaleta wellness pia hiyo area. Inshallah tutakuwa pia na Mgenge True pia hiyo area. Tunaleta culture yote pamoja, kwa sababu this is us and for the love of the community.
Wow. No, nini?
Yeah, man.
Na bado mngoje Soko Festival. Tuwaletee bana, tupige creative economy, watu wakamu experience our food, wa experience pia our products, wa experience, na bado pia tuna create that relationship whereby watu kutoka mtaani wanaweza leta products zao, na pia wase wako hapo hivi wanaweza buy products. That's how we tuna create empowerment mtaani na impact pia hapo hivi.
Yes, I am. And ladies and gentlemen, just to create an emphasis, we're going to share the posters that they're going to share with us.
Yeah.
Yeah.
We're going to share them on our platforms. And please, another call to action. If you have a business, if you like our content, if you want to grow with us, this is your chance.
Yes, I.
Advertise with us on our platform, grow with us.
We've got the analytics, we've got the numbers. We know that you need us and we need you. Together as one. We are because you are. So please reach out. If you want to advertise with us, contact these numbers. You have the number there. We have the social media, the IG and the TikTok. We're not on Facebook so far. The IG, TikTok, and YouTube. Please slide it in the DM or call this number or text this number or WhatsApp this number that is on the screen.
Goes down.
We're going to reach back to you. Advertise with us in WAdas Podcast.
It goes out on the DM. You understand?
Yes.
Yeah. Hey, bro, Bro, big up yourself.
Yeah, support the love for WAdas.
Umesema this year tunaomba sana, hatuchangi pesa ya matanga, tunachanga pesa ya mtaani culture.
Naomba sana. Naomba dua.
Yeah, we're building dreams.
Big up yourself, man.
We're building dreams.
Safi sana. Nataka uangalie cup kidogo hivi, cheki hivi kando.
Yes, sir.
Kuna ka hashtag pale.
Ehe.
Umechekiwa hashtag pale?
Aha. WAdas.
WAdas. Sasa ndio maana tunasemanga WAdas Podcast tujiwachilie.
Tujiwachilie.
One more time, WAdas Podcast tujiachilie.
Tujiwachilie. Tujiwachilie. Ah, si tupige tena.
Ngoja, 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 ngoja. Tuko na msanii.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Yeah. Wewe to lead, tutafollow. Wewe to lead basi. Wewe to lead basi, to lead basi. Yeah.
Haya basi, cheki cheki.
Yeah.
A toast.
A toast.
Yeah, tuna toast hivyo tunasema
Yes,
Yeah.
WAdas Podcast tujiwachilie.
Tujiachilie. Kaboom, kaboom,
Awolan.
Bunga.
kaboom.